Tunaweza baki hata bila jina Redeemed hapa.
Ni wakazi hao wenye ghadhabu. Alikuwa hasidi wa toka nitoke kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Ila mkutano wa faragha uliofanyika kati yake na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga unaonekana kuziba ufa uliokuwa kati yao. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To alijumuika na kiongozi wa chama cha Safina na aliyekuwa mgombea wa urais katika uchaguzi mkuu uliopita Jimi Wanjigi, akieleza baadhi ya masuala waliozungumzia na uwezekano wa ushirikiano kisiasa mwaka wa 2027 kama ilivyokuwa mwaka wa 2013. Hii ni sehemu ndogo tu ya mahojiano hayo utakayoyapata kwa kina katika taarifa zetu za saa 3 usiku baadaye leo.
Let me say this, because I want to be very clear. What we discussed is the general state of Kenya. And beyond that, I'm not going to tell you. That is between him and I, and it's not for dissemination of information.
But Kenyans want to know, Jimmy.
But we discussed Kenya, we discussed the state of the nation, and really, beyond that, unless we are addressing it together, jointly to the people of Kenya, that is not something I intend to speak about.